Senseke katika kipindi chako cha hashtag simu yangu, yani simu yangu YouTube channel. Kwa leo nimepata nafasi kuletea mashine nyingine, na leo as usual nakuelezea ina ikoje koje. So bila kupoteza muda nikuletee mashine yenyewe. So the phone is Microsoft Lumia 535. Okay. Kwanza na kwanza, the phone itself screen yeah, ina 5.0 inches screen. Upande wa kulia tunaona kuna volume rocker juu, button za sauti juu, alafu chini yake kuna power button. Nyuma tunaona a 5 megapixel camera na flash na speaker yake ya kawaida. Alafu upande wa kushoto wa screen hamna chochote. Juu tunaona kuna ki earphone jack, 3.5 mm earphone jack, alafu chini kuna USB type B power port. The phone itself ina rock a 1.1.5 1.2 GHz and 1.2 gigahertz, yeah, with a 1 GB RAM, 8 GB internal storage na an expandable external storage, yani port ya kuweka micro na ya kuweka nani memory card ambayo inaenda mpaka 256 GB memory card. Vyovyote unapopata, ukipata unaweka, unaingiza, una expand storage yako. Yeah. Tuanze na networking. The phone ya 2014, so inajitahidi inakimbia mpaka 3G. It's fast, network yake haisumbui sana as long as uko kwenye location nzuri. Ingia kwenye camera. The camera phone ina a 5 megapixel shooter mbele na ina 5 megapixel nyuma, kote ni 5 megapixel selfie camera na kamera ya primary na secondary zote ni 5 megapixel ambazo ziko fresh. Tukiingia tukizielezea hizi kamera, mchana ziko fresh zote mbili, usiku selfie camera kidogo inapata shida, mbele pia inapata shida. Sema ukiingia kwenye manual mode, namaanisha nini? Ambao ukiingia kwenye manual kupiga picha, yani una control kila kitu wewe mwenyewe, una control ISO, una control dynamic range, una control vitu tofauti tofauti, the picture inakuwa inatoka fresh. Ni wewe sasa na uwezo wako wa kuweza kuzichezea hizi levels, lakini ukiweka PC yenyewe, yani phone yenyewe sense na kuwekea ikupigie picha, inapata shida kidogo, inakuwa inashindwa kubalance lights. Yeah. Other than that, kwenye camera sioni kitu kingine. Selfie camera ndio hivyo kama nilivyosema, selfie ya mbele haina flash. Kwa hiyo ya nyuma ukipiga picha usiku inapata shida, lakini mchana iko fresh, utaamini. Tunaingia kwenye betri. Betri yenyewe sio kubwa sana, ndogo, amazing, lakini kwa hiyo betri yake ina rock 1900 and something giga nani milliamp hour battery, sio kubwa sana. Kwa hiyo hapa ina ujazo mdogo, lakini betri inakaa. Haichaji haraka sana, kusema lightning charging kwamba itakuwa ina charge kuanzia 3 mpaka 100 ndani ya muda mfupi, lakini kuanzia 3 mpaka 100 inaenda kwa masaa mawili kasoro, lakini inachaji haraka kuliko simu nyingi. Kutoka hapo nataka niingie kwenye screen. Screen nilivyosema kama mwanzoni ni 5.0 inches screen. 5.0 inches screen. Sio kubwa sana, lakini ni kubwa kuliko simu nyingi. Kufanisha kama S3 ambayo ina 4.8. Kufanisha kama iPhones za zamani, iPhone 4, iPhone 5 zilikuwa na screen ndogo, lakini ina 5.0 inches screen ni kubwa, ambayo ina rock 440 by 960 pixel, yani 540 kwa 960 pixels kwenye screen yake, ambayo ni sio kubwa sana, ni ndogo. Yeah, ni clear, ni ndogo lakini ni clear hapo inapokosha. Na pia hii kitu kuwa na screen ndogo inasaidia betri kukaa sana. Kwa hiyo kwa ina screen nani ambayo ina pixels chache, ina betri inakaa sana. Hiyo kitu inasaidia. Kwa hiyo sio kwamba unakimbilia simu eti kisa ina screen nzuri, unataka uinunue ndio ujue betri itakapokuwa inakaa muda mchache zaidi. Naingia kwenye OS yenyewe. Kwa hiyo katika OS nimegundua vitu viwili vikubwa, vizuri na vibaya. Vizuri viko vingi vingi kidogo, lakini vizuri viko vingi lakini vibaya viko vingi zaidi. Sema hivi vizuri vimepita simu nyingi za sasa hivi. Hivi vibaya najua vinaweza kwa muda unavyoenda, labda tukiomba Mungu vinaweza kubadilika, lakini inaendelea, sema imezingua. Kwenye hivi vizuri, cha kwanza kabisa na kikubwa ni kwamba ina kitu kinaitwa Cortana. Cortana ni program ya kwenye simu ambayo inakuruhusu wewe uongee na simu au uinteract nayo, uhusiane nayo simu yenyewe. Kwa hiyo inakuwa kama rafiki yako. Unaweza ukaiambia simu ifanye kitu. Kwenye kampuni nyingine kama Apple devices tunaona vitu kama Siri. Kwenye Android, kama hujui Android ina kitu inaitwa Google Now, ambao una click pale inakuletea Google Now, unaiambia ifanye chochote. Siri, Cortana na Google Now, zote hizo tatu. Lakini kwenye hii simu Cortana is more interactive. Naweza kauliza maswali kama Cortana, Sijui nakupenda, inakujibu kama vile ni mtu ambaye unamwambia nakupenda, hata kama atakupa chambavu, lakini inakujibu vizuri. Kufanisha kama Siri, ukiambiwa I love you inakuletea, yani ukiambia Siri nakupenda inakuletea sama, inakuletea ni nyimbo inaitwa Nakupenda. Mimi sijauliza kuhusu nyimbo. Ilinishangaza sana. Google Now na yenyewe hivyo hivyo, niliambia nakupenda ikaniambia, ikaanza kuniletea nyimbo inaitwa Nakupenda. Lakini Cortana nilipoambia nakupenda ikanijibu eti unajua hatuwezi kuwa pamoja. Kwa vile gani inajibu hivyo, lakini imenikosha, inahusiana na wewe. Hapo ndo mwisho, yani hamna Siri kampuni nyingine ipo nifikishe kama hapo. Kutoka hapo sasa, hiko ndo kizuri kikubwa kufanisha na kampuni nyingine, lakini napenda kuingia kwenye ubaya wa hii Google Now, kwenye sorry, Lumia 535, ambao unaingia kwenye kitu cha kwanza ni program. Kampuni inatengeneza simu, inatengeneza Windows, lakini inategemea na wale watu wachangie program kwenye hiyo mashine yao. Sababu aliyotengeneza Android sio aliyotengeneza WhatsApp, ni watu wawili tofauti. Lakini kwa sababu WhatsApp ipo kwenye Android, watu wengi wanapenda kutumia Android kwa sababu wanapata WhatsApp kuliko iPhone, kwa sababu WhatsApp ya iPhone huwezi kushare vitu. Lakini that is the reason. Kwa hiyo ili simu, kampuni ya simu itoke, lazima itumie program, yani isaidiwe na watoaji wa program. Kwenye Windows watoaji wa program walipungua katika hii miaka ya sasa hivi, kwa program za kwenye Windows zimepungua. Lakini pia operating system yenyewe ni complex. Mtu wa kawaida ukichukua hii simu nikwambia uandike namba utapata shida sana. Nikwambia utafute wapi pa kuongeza kupunguza brightness, nikwambia utafute kamera iko wapi, selfie camera tu nikwambia utafute, utapata shida. Lakini that's how it is. Nikufungulia kamera nikakwambia nifungulie selfie utapata shida. That's how it is. Umeona, ina vitu vingine, it's very complex. Kufanya vitu vidogo vidogo unahitaji kukua umeijua simu kiundani. Hapo ndo naona walipozingua. Simu yenyewe kama yenyewe haiwezi kuhusiana, achana na ile program ya kuhusiana na wewe Cortana, lakini simu na yenyewe kama yenyewe haijakurahisishia mambo. Ya, nikitoka hapo napenda kuongelea kuhusu updates. Yaani hii ni Android version, and sorry, so Android version. Hii ni Windows version 8.1 ambayo ilitoka na simu. Lakini unaweza kuupdate mpaka Windows Phone 10, Windows 10, Windows 10 ya simu. Lakini sasa hii update sasa na yenyewe inazingua. Uki update kwa onyo. Onyo, onyo, onyo kwa watu wanaotumia Windows Phone. Mpaka una update, jiamini sana. Uwe tayari kwa ajili ya lolote. Lakini kama unatumia Windows Phone kwa sasa hivi rizika na ile kwa nayo, au mpaka Windows wenyewe watangaze kwamba wanajiamini na hiyo iliyotoka mpya. Ya, zaidi ya hapo sina mengi ya kusema. My general view of the phone sasa. Simu yenyewe kamera zake ziko fresh, na mimi ni advanced user kidogo kwenye simu. Ni sema advanced, sijafika world level, lakini ni advanced user kidogo. Simu kwenye mambo ya online videos, mambo ya ku chat, mambo ya kutumia kamera iko fresh, iko fresh. Kwa hiyo kama una hela na unataka utumie mashine ya daily kila siku ambayo hutaki kutumia vitu vingi, unataka kutumia WhatsApp, utume message, upige kamera mara chache, naweza kukushauri ununue. Lakini kama wewe ni medium au low level user, yani mtu ambaye hujaelewa simu vizuri au ndo unajifunza kutumia smartphone, sikushauri uanze kwa kutumia hii simu. Utapata shida afu utaishia kuuliza tu watu nafanya nini, nafanya nini. Ni complex yani. Itakuchanganya kidogo kwenye hii simu. Kwa hiyo zaidi ya naweza nikakushauri ununue kama unaujua na simu. Kama huna ujuzi mkubwa na simu, sikushauri ununue. Bora uanze na operating system simple kama Android. Na wewe usijikute kwamba kisa watu wanasema iPhone ndo noma, na ukakimbia iPhone, itakupa shida pia yenyewe. Bora uanze na something simple as Android. Ukishaielewa uanze uende Windows na sita mengi zaidi ya hapo. PCSK simu yangu, ingia hapo chini subscribe, kuna button subscribe, maneno mekundu hapo chini ya subscribe, upate video nyingi zaidi zikitoka na upate notification kuhusu the phone itself na kuhusu simu nyingine nyingine zaidi. Please, kama una shida, una swali, comment hapo chini, nitalijibu, nitakuelekeza zaidi. Yeah. So YouTube, simu yangu, Instagram, tafuta Max Swayger, MC_XWAYGER. Yeah, for the moment sina mengi, tutaonana mbeleni.